Habari Tanzania. Hii ni 255 SNM. Ewa noma sana. Najua uko vizuri. Yes, lakini maisha yanaendelea. Sasa kumbe nini? Ni kwamba mwaka huu 2024 tunasema jambo la msingi. Tuko nao jambo la msingi kwa sababu tunakujuza taarifa mbalimbali za kimuziki. Lakini pia maisha ya wasanii the way ambavyo wanaishi tukaa hizo. Bana, kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kinamhusu Pdiddy. Huyu bwana rapa mmoja mkubwa kinoma duniani, lakini pia ni mtu mwenye fedha zake. So kutana na kashfa, kukamatwa na mafuta vilainishi karibia chupa 1,000 hivi, na anakabiliwa na kashfa mbalimbali zilizomweka chini ya ulinzi wa polisi, na baadhi ya wasanii wamekuwa wakimkana Diddy na kufuta picha walizopiga na Diddy tu kwa hofu ya kukabiliwa na ushoga. So mtazamo wa kidunia, wengi wanaohudhuria sherehe za Diddy wengi waliohudhuria sherehe za Diddy wanatazamwa kama binadamu walioingiliwa kimwili. Bana, noma sana. Sasa kupitia hii kitu tayari sana bana, Diamond Platnumz pia na wenyewe wamekutana na kisanga na mwana, yes, kupitia mwamba huyu Pdiddy, ni kwamba baada ya kwenda huko Marekani kutembea tembea na nini katika tu hatua vitu kama hivyo, vitu kama vile unajua kuna kutembea, hebu ngoja nitembee kidogo, unajua zile mambo ni mengi, na of course ukizungumzia Diamond Platnumz, ukimzungumzia Tale ni mtu na meneja wake. Mondi ni msanii lakini meneja ni nani, Babu Tale ni meneja. Kwa hiyo walipoenda nyumbani kwa Diddy wakutana na changamoto kubwa kinoma. Yeye anasema tulienda nyumbani kwa Pdiddy, tulipelekwa na Swizz Beatz. Diddy alituma wafanyakazi wake twende chumbani tukaangalie movie, tukakataa pamoja na Swizz Beatz, tukaamua kuondoka. Bana, ni maneno ya Babu Tale alizungumza bana walipotoka nyumbani kwa Diddy. Unaona, na anasema tumetoka salama, vitu kama hivyo. Sijui alifuata nini sana, lengo ni nini sana, lakini sasa hebu tuangalie anavyohusishwa sasa mtu mzima Diddy na masuala haya ya vilainishi, unajua ushoga. So tukiangalia tunapata picha fulani hivi kwamba da bana, kumbe maisha unapokuwa unafanikiwa zaidi au unataka una chati za juu zaidi, kuna namna fulani, kuna mahusiano ya kama na mambo fulani vya imani, yani kama kujiprotect hivyo. So kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya picha hapo ukitazama za mtu mzima Diddy amepiga akiwa of course nafikiri ni casino, kama sio casino, yes, hii ni casino, na alikuwa kama ana pare hivi, alafu suruali imemshuka, mamake amebaki na boxer. So nini ishara yake ndo kama hivyo. So mitazamo watu wengi duniani design kama wanasema da oya, sio poa, sio poa, sio poa, lakini ndio hivyo bana. Tale akakutana na Kisanga na mtu mzima Diamond Platnumz. So alipelekwa bana Swizz Beatz, kaingia pale ndani kwenye hiyo chumba kule ya nani ya movie, lakini mwisho wa siku bana walifanikiwa kutoka of course salama, lakini ilikuwa na hofu kubwa kinoma noma. Yes, na walikataa kabisa, yani walikataa kabisa kuendelea kuzama ndani humo baada ya kuonekana kwamba mazingira sio poa sana na kulinganisha na kashi.